Mojawapo ya nukuu maarufu zaidi ni uhuru na kazi, na hii alisema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sasa hivi naenda kutimiza miaka 25 tangu alitoke taifa hili, ambapo tarehe 14 Oktoba tunakumbuka kifo chake, na ni miaka 25 sasa tangu atutoke mwaka 1999. Karibu katika kipindi cha Nondo za Kijiweni, na leo nimefika hapa kona ya Salasala. Nia na madhumuni ni kusikia wao pia wanamkumbuka vipi. Hivyo twende tukawasikilize ili tuweze kufahamu mengi zaidi. Na katika eneo hili wapo watu mbalimbali ambao nao wataenda kutueleza namna ambavyo wanamkumbuka na watatuambia, na ni vingi sana baba wa taifa ametuachia sisi kama nchi, na leo tutaenda kufahamu ni kwa namna gani wao wanamkumbuka. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Okay. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lameck Wagala.
Okay. Lameck Wagara, ni miaka 25 sasa kumbukizi ya baba wa taifa la Tanzania ambaye ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na lengo la kufika hapa katika kijiji kwenu ni kuweza kusikia pia kutoka upande wenu. Unakumbuka vipi baba wa taifa?
Mimi kwa kweli tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999 ndio kipindi ambapo Mwalimu Nyerere alipofariki.
Naam.
Kwa kweli mimi nakumbuka kwanza kabisa aliweka legacy kubwa katika taifa letu. Legacy ya kwanza ni kwamba ni baba ambaye alipatia taifa hili uhuru. Hiyo ni legacy kubwa ambayo taifa hili itaendelea kumkumbuka baba wa taifa. Na legacy nyingine aliyoweka ni miko ya uongozi. Ina maana ni kwamba katika taifa hili alitengeneza uongozi ambao ni thabiti.
Ndio. Labda turejee pale ambapo wewe taarifa ulipata ya kifo chake ukiwa wapi?
Mimi kwa kweli taarifa ile nilikuta nikiwa Mwanza.
Hem, tukumbushe kidogo jinsi ilivyokuwa.
Kwa kweli mimi nilipata masikitiko makubwa sana. Nikasema sasa hili taifa kwa kweli litafika pale ambapo kwa kweli linatakiwa kufika, kwa sababu ni kiongozi ambaye tulikuwa tumemwamini sana na mioyo yetu mikubwa tulikuwa tumemkabidhi huyu baba wa taifa. Kila nafsi itaonja mauti. Basi nikajua kama ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ikabidi nilikubali kwa kweli kulipokea lile, nilipata wakati mgumu sana.
Sasa hivi ni miaka 25 sasa. Wewe UNAMUENZI vipi baba wa taifa?
Yeye baba wa taifa sawa, alitengeneza uongozi ambao misingi yake sawa ni jamii ambayo ilikuwa ina uhuru, ni jamii ambayo ilikuwa inajenga misingi ya utu. Kwa kweli mimi nitamuenzi baba wa taifa kwa kufuata misingi ya utu.
Unakutana na kijana ambaye kazaliwa miaka baada ya baba wa taifa, kuna wengine mpaka kifo chake. Una nini cha kumwambia kuhusiana na baba wa taifa?
Kwa kweli cha kumwambia katika kuhusiana na swala kama hilo, kwanza kabisa nitampa historia kwamba ni baba ambaye amelipigania uhuru taifa hili, na vile vile rekodi kubwa aliyoweka baba wa taifa ni kujenga uongozi ambao ni imara. Yaani ni ile misingi ya utu, misingi ya kibinadamu. Kwa hiyo nitamkumbusha kwamba ili mtu uweze kuishi na kuweza kufikia malengo yako, lazima ujenge misingi ile ya utu na ubinadamu. Ndio ina maana ni kwamba safari yako ya maisha itakuwa iko katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba namlisisha jambo hilo ili aendelee kukua nalo na awe ni kijana ambaye atakuwa na utulivu, atakuwa mchapakazi katika taifa lake, na atakuwa na uzalendo na atakuwa ni mtu wa kujitolea katika taifa.
Okay, hapo nashukuru sana. Kwa kwema.
Salama.
Habari za hapa?
Hapa tuko salama kama unavyotuona.
Na kama ambavyo umemsikia aliyepita, lakini vipi kwa upande wako?
Ndio.
Taarifa ya kifo cha baba wa taifa ulipata ukiwa wapi? Labda unikumbushe kidogo jinsi siku hiyo ilivyokuwa.
Asante. Mimi taarifa hii nilipata nikiwa chuoni. Nilisikitika sana.
Tupitishe kidogo, ilikuwa chuo wapi na
Nilikuwa nipo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa mwisho, na tulipata taarifa hii kwa mshtuko mkubwa sana, lakini tulimshukuru Mungu kwa sababu kila roho lazima ionje mauti.
Miaka 25 sasa hivi tangu tumpoteze baba wa taifa la Tanzania. Ni kipi hasa wewe unachomkumbuka kwa upande wako?
Namkumbuka kwa mengi, lakini kubwa namkumbuka kama muasisi wa demokrasia Tanzania. Baba wa Taifa ndiye ambaye kauli yake ambayo aliitoa ndiyo ilipeleka nchi yetu kuruhusu vyama vingi. Kama unakumbuka, watu waliulizwa watoe maoni kama Tanzania iingie kwenye mfumo wa vyama vingi au la, na wengi walisema kwamba tuendelee na mfumo wa chama kimoja, lakini baba wa taifa alikataa. Tanzania haikuwa kisiwa, kwa hiyo kauli yake ilipokelewa na Tanzania ikaingia kwenye vyama vingi. Kwa hiyo namkumbuka kama muasisi wa demokrasia ya vyama vingi. Yeah.
Okay.
Ni nyakati zimepita sasa, na kama ambavyo tunaenda sasa hivi kutimiza miaka 25, lakini kuna wale ambao vijana wamezaliwa miaka ya 2000 kwenda mbele, wao hawakushuhudia uongozi wake. Wewe una kipi cha kuambia hasa kuhusiana na baba wa taifa? Ni kitu gani ambacho kukutana na kijana wa sasa utamwambia kuhusiana na baba wa taifa, ajue alikuwa ni kiongozi wa namna gani?
Alikuwa ni mtu mpenda haki, anayechukia rushwa, anayechukia uonevu, anayechukia ukabila, na ambaye alihimiza umoja, uchapakazi na upendo, si tu kwa Watanzania bali kwa watu wote.
Ungependa tumwenzi baba wa taifa kwa namna gani?
Kwa kuzingatia yale ambayo aliyaelekeza, alitufundisha, hiyo ndio njia pekee ya kumwenzi baba wa taifa.
Umegusia swala muhimu sana hapo, swala la ukabila. Je, baba wa taifa alifanya vipi katika kupiga vita ukabila? Ni kipi ambacho alikifanya?
Njia kubwa aliyotumia, kwanza alikemea ukabila. Wanafunzi ambao walikuwa wanachaguliwa kuingia sekondari, kwa mfano wewe uko Mwanza, umepata bahati ya kuingia kidato cha kwanza, ulikuwa unaweza kupangiwa kwenda kusoma Songea. Hii ilikuwa njia moja ya kuwafanya Watanzania wachangamane pamoja na waishi kwa amani. Lakini njia ya pili ilikuwa ni kuhimiza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Hizo ilikuwa njia mbili kubwa ambazo baba wa taifa alizitumia kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa pamoja na tunaepuka ukabila.
Je, matunda yake ni yapi baada ya kufanya hivyo? Kipi ambacho tunakiona sasa?
Matunda makubwa ni kwamba tunaishi kwa amani, hatubaguani, japo wapo wachache ambao wanajaribu jaribu kuleta chokochoko, lakini nitoe wito tu kwamba tuendelee kuzingatia yale ambayo baba wa taifa alituhusia, tuishi kwa amani, tuzingatie sheria za nchi yetu na mambo kama hayo.
Naam, shukran sana.
Asante.
Naam, na kama ndo unafungulia tu runinga yako, kipindi ni Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa hii unaita kona ya Salasala, na nimefika hapa kuzungumza nao wapate kuniambia ni miaka 25 sasa tunamkumbuka baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na wapi wao wanauelezeaje mchango wake? Tuwasikilize nao wana mengi sana ya kutuambia kuhusiana na baba wa taifa. Nafikiri pia kuna mwingine hapa karibu, labda nizungumze naye hapa. Habari za wakati huu?
Nzuri kabisa.
Naam, kama ambavyo umesikia mzungumzaji aliyepita, wewe kwa upande wako taarifa ya kifo cha baba wa taifa ulisikia ukiwa wapi? Tukumbushe kidogo jinsi ilivyokuwa.
Taarifa ya baba wa taifa nilisikia wakati niko Kigoma. Maana mimi nimezaliwa Kigoma lakini ni Mngoni. Nilisikia kwenye taarifa ya habari kwa njia ya redio
Radio gani?
TBC. TBC.
Kwa ilikuwa Radio Tanzania hiyo siku hizo.
Ndio nilisikia. Roho ilituma sana. Kwanza wengine hatukuamini. Tulilia. Yaani mtu ukisikia tu nyimbo ile unaanza kulia, unalia, unalia. Unasema ah, huyu kweli ameondoka. Maana alikuwa kiongozi ambaye alijitahidi sana kuimarisha Kiswahili, watu waongee lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu ni rais ambaye kwanza alifanya nchi ya Tanzania mpaka dunia kujua Kiswahili kuwa lugha ya taifa, na mpaka leo hii tunapokutana katika masuala yetu yoyote tunatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni ngao ya kujivunia ya baba wa taifa.
Kingine labda?
Kingine Nyerere alituambia, alikuwa anahamasisha tuishi kwa umoja na ushikamano, na kingine alikuwa anakataa kutokuwa waadilifu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mapunda Benjamin William.
Na okay, shukrani sana. Naam, mzee kwema.
Kwema, habari za kazi?
Kazi ni nzuri tu na umezungumzia swala la kazi, na mojawapo ya vitu ambavyo baba wa taifa alisisitiza sana ni kuhusiana na kuchapa kazi.
Ndio. Baba Taifa alihimiza kuchapa kazi na tuchape kazi kwa pamoja, sawa eh? Na pamoja na hayo, Baba Taifa tunamwenzi kwa mengi. Kwa mimi mpaka kufikia hapa, nashukuru Mungu kwamba nimesoma bure kipindi chake, na bado kuna mengi ya kumwenzi. Alituhimiza kwamba umoja ni mshikamano, utengano ni udhaifu, cha kwanza. Kwa hiyo nacho pia tunamwenzi kwa hilo, na tunashukuru sisi wengine ambao tunajaribu kumwenzi mpaka sasa hivi matunda yake tunayapata. Labda kingine cha kuwahusia, Kama alivyotuhusia yeye kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Mimi labda niguse hapo kwanza. Mwalimu Nyerere pia alituhusia kwamba tushaingia mfumo wa vyama vingi, lakini bado tuchague viongozi ambao wanafaa. Sawa, eh? Tuchague viongozi ambao ni waadilifu, wasiopenda rushwa. Rushwa ni adui wa haki, kwa sababu haki ni ya kwako, lakini unapoingiza 200 tayari haki yangu mimi naikosa, kwa sababu wewe tayari umeingiza hapo 200 ambayo inanikosesha mimi haki yangu ya msingi.
Ni kwa namna gani Mwalimu alichukia rushwa?
Mwalimu alichukia rushwa kwa sababu ni adui wa haki, kama nilivyokwisha kutangulia kusema kwamba panapotakiwa upate haki yako, mimi naingiza hela, tayari haki yako wewe unaikosa. Sasa ndio maana Mwalimu ikafika mahala akasema rushwa ni adui wa haki, kwa sababu haki yako ya msingi utaikosa kwa sababu mwenzangu katoa pesa. Yeah.
Labda unikumbushe kidogo taarifa ya kifo chake, wewe uliipata wapi na ilikuwa ni sehemu gani na kupitia chombo gani?
Taarifa ya kifo chake nimepata nikiwa Kawe. Nilikuwa naishi Kawe kabla sijahamia huku. Lakini bado ilivyotangazwa kupitia redio yetu ya taifa, Radio Tanzania, kwa sababu ndio redio mama. Walivyotangazwa pale, mimi nilishikwa na butwaa kwanza kwamba ni kweli mzee amefariki. Bahati nzuri mimi pale Kawe niko jirani na kwake, watu wote tukakusanyika mahali pale asubuhi, tukakuta kweli nyumbani kwake watu wamejazana pale, tunaomboleza msiba wa Mwalimu, tunaambiwa kafia Uingereza. Lakini bado wenye kulia tulilia, kwa sababu ukikumbuka yale ya kwake mema ambayo katufanyia.
Kwa ujumla wote wa Tanzania tunapaswa tumwenzi vipi Mwalimu Nyerere?
Kwanza ni kufuata nyayo zake. Sawa, eh? Kufuata nyayo zake nikimaanisha yale mazuri ambayo katuhusia yeye tuyafanye. Kwanza ndio ametufikisha hapa tulipofikia. Sawa? Ina maana ukienda kinyume na utaratibu ule tayari uweze ukafikia malengo. Ili ufikie malengo, kwanza lazima ufuate mzee wako kakuamrisha ufanye nini, kakulea vipi. Kwa yale malezi ambayo katulea yeye kwa uongozi wake, ndio tunapaswa tuyafuate, hususan vijana wa leo. Pia mimi naweza nikajua kwenye kundi la kijana, lakini sio kijana, ila kwa sababu kijana wa zamani.
Kijana wa zamani tunasema.
Bwana, kwa sababu niko nao vijana wangu muda wote niko nao, na mimi huwa nawahusia hayo. Na wanatakiwa pia wajitokeze kwa wingi kujiandikisha kwa daftari la wapiga kura. Na nafasi wasiogope kujaza nafasi, maadamu anaweza, umri unamruhusu, vigezo kazingatia vinamruhusu, basi aingie pale na yeye aweze kupata nafasi. Unaona, tuendeleze gurudumu letu la kuendesha Tanzania yetu.
Mojawapo ya vitu muhimu sana ambavyo Nyerere ametuachia baba wa taifa ni pamoja na swala zima la muungano. Wewe una neno gani kwa Tanzania kuhusiana na kuhudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ndio umezaa mama Tanzania?
Kwanza muungano huu ambao tunahudumisha sisi mpaka wazee wetu kuweka kwamba muungano wa Tanzania, Zanzibar na visiwani walikuwa na maana yao, na sisi pia tunatakiwa turudie hilo, kwa sababu sasa hivi ule muungano sio wa Zanzibar peke yake, mpaka makabila sasa. Sawa, eh? Nikimaanisha kwamba Msukuma anaenda kwetu Handeni anamoa Mzigua, unaona? Mzigua naye anaenda anamchukua mtoto wa Nyerere, mtoto wa Nyerere anaenda kumoa Mchaga, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya muungano ambao tunaweza kutoka kwa baba wa taifa.
Nikumbushe majina yako.
Jina langu naitwa Mohamed Gobele, ni mjumbe shina namba 13 au almaarufu Mzee China. Yeah.
Shukrani sana Mzee China. Na kama unafungulia tu runinga yako, kipindi hewani ni Nondo za Kijiweni na nimefika hapa, hiyo unaita kona ya Salasala. Nia na madhumuni ni kuwasikiliza pia, nikumbukize miaka 25 tangu kuondokewa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na tutaendelea kuwasikiliza, wana mengi wanaomkumbuka na wanatuambia ni urithi gani ambao baba wa taifa ametuachia na sisi tunajivunia kama Watanzania. Lakini naona kuna jirani yangu ana kitu cha kuzungumzia hapa cha kuongezea. Labda kuna kitu ulikuwa unataka kugusia zaidi.
Asante sana. Nilikuwa na nyongeza. Kiongozi wangu hapa amezungumzia swala la utoaji wa elimu bure.
Naam.
Katika kumwenzi baba wa taifa, hata serikali ya sasa iliyopo madarakani Ongoza na rais wetu mpendwa, jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, inamwenzi baba wa taifa kwa njia mbili. Kwa upande wa elimu, sasa hivi kuna utaratibu wa utoaji wa mikopo. Kwa hivyo hata mtoto wa maskini ambaye hana fedha ana uwezo wa kupata elimu ya chuo kikuu bila shida yoyote. Lakini kwa upande wa huduma za kiafya, mbali na ujenzi wa hospitali, zahanati, vituo vya afya, lakini serikali imepitisha mswada wa uanzishwaji wa bima ya afya. Kwa hivyo kwenye utekelezaji, Watanzania watapata huduma ya afya kwa urahisi sawa sawa na ilivyokuwa kipindi cha baba wa taifa, ambapo ulikuwa unaweza kwenda hospitalini ukiwa huna fedha lakini unapata nini? Huduma. Lakini la mwisho ambalo nilisahau kulieleza ni kwamba nchi yetu ndio ilikuwa chimbuko la harakati za ukombozi kusini mwa Afrika. Tanzania ilijitoa kupitia uongozi wa baba wa taifa, ilijitoa kwa kutoa watu, kwa kutoa fedha, kwa kutoa makazi kwa vyama mbalimbali vya ukombozi. Utakumbuka ANC, PAC, vyama vingine Frelimo, vyote vilikuwa na makao makuu hapa Tanzania. Kwa hivyo mchango wa baba wa taifa ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa sana. Lakini la mwisho na kwa umuhimu mkubwa ni swala la amani. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote tuidumishe amani tuliyonayo, kwa sababu amani ni tunu. Ndugu mtangazaji, nikushukuru sana.
Nikumbushe jina lako.
Mimi naitwa Mr. Boniface Nyangi Kichonge.
Okay. Shukran sana Mr. Kichonge. Naam. Oh, kwema.
Naam, mimi naitwa Mr. Chacha Marwa Isaac kutoka Musoma Butiama.
Okay. Okay. Shukran sana Mr. Chacha. Sasa Mr. Chacha, tunazungumzia swala zima la kumbukizi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ni miaka 25 sasa. Labda tu nianze na hili swali. Taarifa ya kifo cha baba wa taifa ulipata ukiwa wapi na ulisikia kupitia namna gani?
Mimi taarifa nilipata nikiwa Ifakara, nikiwa Udzungwa National Park, na tulipata mshtuko mkubwa sana, na kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika misheni ya Roma, tulipewa usafiri kurudi Musoma. Tukarudi wote tulikuwa watu zaidi ya 50. Kwa kweli ilikuwa ni masikitiko makubwa, lakini haizuru, mambo yaliendelea kuwa vile. Kwa hiyo cha muhimu cha kumwenzi ni kwamba ni jasiri ambaye aliweza kufungua uhuru wa Tanzania, aliweza kuleta umoja, aliweza kuleta mshikamano, alijenga nchi ya ujamaa na kujitegemea. Lakini vile vile tunashukuru kuleta muungano wa Tanzania na Zanzibari, ambapo vile vyama viliungana na nchi ikawa ni moja, na matunda yake leo tunaona. Lakini kingine ambacho tunashukuru ni mshikamano, kuweza kuwa na amani, kuwachagua viongozi ambao ni waadilifu. Ili uweze kuwa kiongozi ni lazima uwe na misingi ya uzalendo, uwe na sifa ya uzalendo ya kujali nchi yako na wananchi wako. Lakini tatu, kuondoa ukabila. Ukabila uliondolewa kabisa. Kwa maana hiyo tunamkumbuka kwa kujenga nchi ya umoja, nchi yenye haki, nchi yenye watu wa kupendana na nchi ambayo inapenda maendeleo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba kuachiana nafasi ya uongozi. Kuachiana nafasi ya uongozi imekuwa ni itikadi ya Watanzania. Ndio sababu unaona kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa hivi viongozi wanaachiana nafasi na wanachaguliwa kwa uhuru na haki. Na kuna tume ya uchaguzi ambayo inafuata sheria zote, lakini vile vile mwendelezo wa uchaguzi kuanzia mashina mpaka uongozi wa juu, wote ni mtiririko ambao unaonyesha kwamba Watanzania wamekomaa. Lakini cha zaidi ni kwamba kuunganisha nchi ambazo zilikuwa bado hazijapata uhuru za kusini mwa Afrika, yani za SADC. Tanzania ilikuwa ni kitovu cha harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, wakiwemo akina Mandela marehemu, Samora Machel na wengineo ambao sitawataja kwa sababu muda ni mfupi. Yote haya ni matunda ya Tanzania ya muasisi wa nchi hii ambaye ni icon ya nchi hii. Kwa maana hiyo tunajivunia. Hata leo rais wetu aliyeko madarakani Samia, haya yote ni matunda ya ujasiri wa umoja. Hakuwa na ubaguzi wa huyu mwanamke wala mwanaume. Sisi wa Tanzania hatubagui mwanamke wala mwanaume. Kiongozi anayefaa anachaguliwa na anaendeleza kuongoza nchi.
Umezungumzia swala la demokrasia na sasa hivi tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Nyerere alisisitiza sana kuhusiana na swala la amani. Kipi hasa unachomkumbuka kuhusiana na swala zima la kusisitiza kuhusu amani?
Na kuhusu amani ni kwamba amani inatengenezwa. Amani haiwezi kadondoka kama chungwa ilivyorushwa na mtu. Amani inatengenezwa, inajengwa. Wale wazee walijenga amani. Amani sio kitu cha kuokota kama mtu anavyookota ng'ombe imepotea au labda begi la pesa, hapana. Amani inajengwa, inatengenezwa tena kwa muda mrefu, halafu inasimama. Na wasimamiaji wa amani wawepo. Amani bila kusimamiwa inaondoka kwa sekunde moja na hutaipata tena hata miaka 200. Kwa hiyo amani ya Tanzania ilijengwa Ilijengwa ndani ya misingi imara, na misingi imara hiyo leo tunaona matunda yake.
Una neno gani sasa kwa Watanzania kuitunza amani iliyopo, lakini pia kuyaenzi yale mazuri ambayo ametuachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Nawaambia kwamba tuwe waadilifu, tuwe wa kweli. Usione aibu kumtaja mtu ambaye anakuja kuchafua amani katika eneo lako au katika nchi nzima. Kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake. Hapa ulipo wewe, kila mmoja ni mlinzi wa nchi yake. Wewe hawezi akaja mtu ambaye ni adui akafanya kitu ambacho ni kiovu hapa, wewe ukamwacha, au kwa njia ya pesa au ya rushwa. Kwa hiyo kila Mtanzania ni mlinzi wa nchi yake na ni mlinda amani.
Okay, shukran sana Bwana Chacha. Habari za wakati huu?
Nzuri.
Na kama ambavyo mmesikia Bwana Chacha, ni mengi ametupitisha kuhusiana na namna ambavyo anamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vipi wewe kwa upande wako?
Ninamkumbuka kwa namna nyingi. Kwanza aliunganisha makabila, aliondoa ukabila, aliondoa udini, akaweka usawia. Maana kila mmoja akapata namna ya kuingia kwenye taifa la mtu mwingine au kabila la mtu mwingine. Vile vile alikuwa ni rais mwenye demokrasia, alifuata sana demokrasia na aliheshimu demokrasia, kwamba kila mmoja alikuwa na uhuru wa kutoa mawazo na maoni na mapendekezo, na alikuwa tayari kuyafanyia kazi na kuyatendea kila ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo pia ulimwengu tulionao sasa unatakiwa kuiga sana sana namna ambavyo nyayo za hayati Julius Kambarage Nyerere, vile ambavyo alitawala, vile ambavyo aliongoza. Pia alikuwa ni rais mwenye hekima, mwenye busara. Hata wakati alikuwa anakuja Butiama, wala ambao tuko pembezoni mwa Butiama, tulikuwa tunaenda tunacheza naye bao. Wakati huo tunajitambua, tunacheza bao. Wakati anavuna mtama, anavuna ulezi, anavuna mahindi, tulikuwa tunakwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo tunakula naye. Ni rais ambaye alikuwa yani hana ubaguzi.
Naam, tumeona swala la amani ambalo alisisitiza sana. Tunaenda katika chaguzi, tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunaenda katika uchaguzi mkuu mwakani. Kipi hasa Mwalimu Julius Kambarage alisisitiza kuhusu kuitunza hii amani yetu na hasa katika swala zima la uchaguzi?
Hayati Julius Kambarage Nyerere alikuwa na kauli ya kusema rushwa huondoa haki, na haki inapoondoka maanake amani haiwezi kuwapo. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Hakuna kitu kibaya kinachoweza kuathiri amani kama rushwa, kwa sababu kiongozi anayetamani kuingia madarakani kwa rushwa maanake si kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayetumia hekima, busara na kibali kutoka kwa watu ili aweze kwenda kuwaongoza watu. Sasa kiongozi akiingia madarakani kwa rushwa, cha kwanza lazima ahakikishe ile rushwa yake aliyotoa inarudi. Kama aliuza nyumba, maanake apate nyumba nyingine. Kama aliuza gari, apate gari lingine. Maanake ni kwamba hapo ndipo sasa upotevu wa amani au uvunjifu wa amani unapotokea, kwamba sitakubali gharama yangu ipotee bure.
Tumeona pia swala zima la imani, imani za watu mbalimbali. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa tunasema ule uhuru wa kuabudu na mtu kufuata imani ambayo yeye anaipenda. Una lipi la kuongelea kuhusiana na hilo?
Ninashukuru kwa swali hilo au jambo hilo. Imani ni uchaguzi, na ndio maana hayati alisimamia sana kuto kubugudhi imani ya mtu, kuto kukashifu imani ya mtu, kwa sababu imani ni uchaguzi, dini ni urithi. Kwa hiyo alisimamia sana, kila mmoja anaweza kusimamia kila ambacho anakichagua. Kama hapa tulipo, kila mtu amechagua kuvaa shati ya rangi namna fulani, suruali ya namna fulani, kiatu ya namna fulani. Kwa hiyo hali kadhalika hata kuabudu kuko namna hiyo. Kwa hiyo aliheshimu sana imani ya kila mtu kwa sababu ya kulinda amani isivunjike kwa sababu ya udini. Kwa hiyo aliondoa udini akaweka umoja. Ndio maana Muislamu anaweza kuoa Mkristo na Mkristo anaweza kuoa Muislamu kwa sababu ya kila ambacho rais alitutengenezea.
Ni miaka 25 sasa. Watanzania tunapaswa tumwenzi vipi baba wa taifa?
Watanzania tunahitaji kumwenzi baba wa taifa katika yale mema aliyotufanyia mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo tunapokwenda kuingia kwenye uchaguzi, kwanza tunahitaji kuwa watulivu na wasikivu na pia walinda amani. Amani inalindwa na Mtanzania mwenyewe. Kwa unapokwenda kuchagua au unapokwenda kupiga kura, Maanake fanya kila ambacho kinaleta amani, usifanye kila ambacho kinaondoa amani.
Mwisho kabisa, unaweka msisitizo gani kwa vijana ambao vijana sasa ndo tunasema idadi yao ni kubwa zaidi kwa sasa hivi Tanzania? Unaweka msisitizo gani kwa vijana ambao wao wamekuwa katika hii zama, Mwalimu Nyerere tayari ameshatangulia mbele za haki? Una kipi cha kuambia kuhusiana na kufuata yale mema ambayo ametuachia?
Asante sana. Vijana, kauli ya hayati alitumia neno moja kwamba kijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo hata leo bado kijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa kijana kama kijana anatakiwa ajitambue kwamba yeye ndo nguvu kazi, yeye ndo chanzo, kwa sababu misingi ya vitu vyote inaanzia kwenye ujana. Kwa hiyo vijana wa Kitanzania kwanza wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii. Ni kweli ajira ni chache, lakini kazi ni nyingi. Unaweza ukawa umesoma lakini ajira ukachelewa kupata, lakini kazi ukawa nayo. Kuna kazi za kujiajiri, kuna biashara ya kujiajiri. Kabla hujapata ajira unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo nguvu kazi ya kijana ni kufanya kazi kwa bidii.
Na mojawapo ya vitu ambavyo Mwalimu Nyerere ametuachia ni swala zima la muungano, muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao ndio umezaa mama Tanzania. Una kipi cha kuambia Watanzania wote kuhusiana na kuhudumisha huu muungano?
Watanzania tuliopo sasa na watakaozaliwa na watakaokuja, vitukuu na vitukuu, cha msingi muungano unatakiwa kuendelea kuenziwa na kuheshimiwa, kwa sababu ndio umebeba ushirika kati ya visiwani na bara. Kule Zanzibar kuna vijana wangu wanaishi kule, lakini kama muungano usingelikuwapo, maanake wasingelikuwa wanaishi kule, maanake wasingekubalika kuishi kule. Lakini kwa sababu ya muungano tulionao, ushirika tulionao, mpaka sasa wanaishi kule, na mwingine wa mwisho ameondoka Jumapili ameenda kule. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri wa muungano uliopo kati ya bara na visiwani.
Nikumbushe majina yako.
Naitwa Mchungaji Leonard Kija Buruba.
Na okay, shukran sana Mchungaji Buruba.
Yes.
Na okay, asante. Na mpaka kufikia hapo ndo tunapiga nukta ndani ya kipindi cha Nondo za Kijiweni, na nimefika hapa kona ya Salasala. Kijiwe hichi kinaitwa maarufu kama Pentagon, na kilichonileta hapa ni kutaka kufahamu wao wanamkumbuka vipi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni kumbukizi ya miaka 25 sasa tangu atangulie mbele za haki. Na ni mengi nimejifunza kutoka hapa, na wao wanamkumbuka kwa mengi. Moja wapo ni kutunza amani, kupinga rushwa, kukemea swala zima la kabila na mengine mengi kama ambavyo umesikia. Na nyuma ya kamera tulikuwa na Ahmed Mbaraka, bila kusahau Hakal Mushi. Kwa pamoja tunasema mpaka wakati mwingine, endelea kutazama TBC1 na mimi ni David Geke. Asante.